Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu kuna kitabu chetu hichi La Yaruddul Qadaru Illa Duau. Kama hujapata kitabu hichi, basi nenda madukani, mwambie muuza duka akupe kitabu kinaitwa La Yaruddul Qadaru Illa Duau. Kitabu hichi kina dua nyingi sana, na hizi dua zote ambazo nazisomesha kwenye kitabu hichi basi ni nzuri sana, lakini kama kitabu hujapata, jiunge na grupu langu la WhatsApp ili hizi dua zote uwe ni mwenye kuzipata. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Leo nitakutumia ukipata namba zangu hizo basi nitumie SMS WhatsApp kwamba Sheikh, assalamu alaikum, naomba uniunge katika grupu la WhatsApp. Nitakuunga tena, nitakuunga bure kabisa bila malipo. Leo kwa uwezo kutokana na hivyo sasa, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, leo nitakusomea dua hii, dua ambayo ukitaka uwe mcha Mungu, ukitaka nafsi yako iwe na imani, ukitaka uwe walii wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukitaka dua zako zijibiwe zote, basi soma dua hii. Kwa ikiwa unahitaji uwe mcha Mungu, Mwenyezi Mungu akikujalia kuipata dua hii, ifanyie kazi. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia takwa katika nafsi yako. Dua inasema hivi, dua hii utakuwa unaisoma mara kwa mara, haina idadi wala haina muda maalumu. Muda wowote utakaopata nafasi, pendelea kuisoma dua hii, utakuwa mcha Mungu na utapata nafsi ambayo mutumainna, nafsi iliyotulizana, na utakuwa na imani. Na ukiwa na imani, maanake Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu dua zako zote. Dua inasema hivi: Allahumma ya man dhikruhu sharafun lidhakirin, ya man shukruhu fawzun lishakirin, ya man hamduhu izzu lilhamidin, ya man ta'atuhu najatun lilmuti'in, ya man babuhu maftuhun litalibin, ya man tabaraka ismuhu wa ta'ala jadduhu, ya man jalla thanauhu wa taqaddasat asma'uhu, ya man la yadumu illa baqa'uhu, ya man la shabiha lahu wa la nadhira, ya man lam yattakhidhu sahibatan wala walad, ya man ja'ala likulli shay'in qadra, ya man la yushriku fi hukmihi ahadan, ya man huwa liman rajahu karimun, ya man huwa ala man asahu halimun, ya man huwa fi hukmihi azimun, ya man huwa fi ihsanihi qadimun. Ilahi kaifa ad'uka wa qad asaytuk, wa kaifa la ad'uka wa qad araftuk, madadtu ilayka yadan bidhunubi mamlu'at wa yaminan birrajai ma'mulat. Ilahi kaifa ajibu kaifa akhibu wa anta amali, am kaifa uhanu wa alayka muttakai wa alayka muttakali. Dua hii utaisoma mara kwa mara, lakini ushauri wangu, pendelea sana dua hii uisoma wakati wa usiku, watu wako wamelala. Ukifanya hivyo tu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa na nafsi iliyotulizana na utakuwa mcha Mungu na Mwenyezi Mungu atakupenda, na Allah akikupenda, hiyo ni dalili tosha ya wewe kukubaliwa dua zako. Kwa inshallah ukipata dua hii basi ifanyie kazi, na ukihitaji basi nitumie SMS WhatsApp ili niweze kukuandikia au niweze kukutumia katika lugha ya Kiarabu. Utajiunga na grupu langu la WhatsApp, utapata faida kubwa kama hizo insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.